Mohamed Ramadhani, nafikiri uanze sasa kutupitisha katika magazeti ambayo yametufikia siku ya leo mezani kwetu, kama ulivyokuwa tayari kabisa.
Naam. Tuna magazeti mawili ya michezo kwa siku ya leo, moja ikiwa ni gazeti la Bingwa ambapo habari kuu hapa ni kwamba kuelekea Simba versus Yanga, ndumba za tawala, majina ya nyota Yanga yazikwa uwanja wa Taifa. Simba SC wanachofanya Zanzibar ni, unakumbuka tu, sijui enzi zetu ilikuwa unamchokoza mwenzako unaambia tema mate chini, yani ili tu
Ili akitema mate chini unapigana. Sisi ilikuwa ni kuweka mchanga hapa, afu unapiga au unacholewa mstari katikati. Unaambia vuka uone.
Vuka basi. Ndio mwandishi hapa sema Simba SC wanachofanya Zanzibar, tema mate chini. Na kuna nukuu kabisa hapa anasema kikosi kinafanya mazoezi kwa kuelewana na tuna imani kwa sasa tumerekebisha makosa yote yaliyotokea kwenye michezo yetu. Na habari nyingine katika ukurasa huu wa mwanzo ni kwamba Yanga yazidi kuikaba ko Simba, wataka wekundu wa Msimbazi wapokwe pointi 3, viongozi wa Simba kigogo bodi ya ligi wajiuzulu. Na habari nyingine ni kutoka majuu ambapo pata tathmini ya mbio za top 4 nchini England. Manchester United, Liverpool, Arsenal za shinda. Hazard aipaisha Chelsea. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa ni mwendelezo wa habari zilizopo katika ukurasa wa kwanza ambapo ndumba za tawala Simba na Yanga, Yanga yazidi kuikaba ko Simba nje ya uwanja, na Simba anachofanya Zanzibar ni tema mate chini. Katika ukurasa wa tatu, Yanga tupeni Tegete, Ngasa na Yondani. Ni kwamba joto la usajili kwa klabu zilizokata tiketi ya kucheza ligi kuu bara limeanza kupanda, huku baadhi ya viongozi wa juu wa timu hizo wakijaribu kutaka wachezaji kutoka sehemu mbalimbali nchini kujiandaa na ligi hiyo ambayo inaelekea ukingoni. Alikiba kuichezea Toto Africans ligi kuu bara. Ni timu ya soka ya Toto Africans iliyofanikiwa kupanda ligi kuu bara inatarajia kumsajili msanii mahiri wa muziki wa Bongo Flava Ali Kiba kama mshambuliaji. Akizungumza na Bingwa, mwenyekiti wa Toto Africans Ahmed Gao alisema kuwa wameamua kufanya mazungumzo na msanii huyo ili aweze kuongeza jahazi au aweze kuongoza jahazi katika nafasi ya ushambuliaji katika timu hiyo ambayo ipo chini ya mwalimu John Tegete. Manyika Junior apigiwa debe kudaka Jumapili. Ni kwamba kipa wa zamani wa timu ya Simba Kelvin Mhagama ametoa ushauri kwa timu yake hiyo ya zamani kwa kusema kama inataka kuibuka na ushindi dhidi ya watani wao wa jadi Yanga, basi wamwanzishe golini kipa chipukizi Manyika Junior. Simba Mbeya wazishangaa 5-0 za Prisons. Na habari nyingine ni Stand United wamlilia Chanongo. Na habari picha hapo ni mkuu wa idara ya habari ya mawasiliano wa klabu ya Yanga Jerry Muro akizungumza na waandishi wa habari kuhusu klabu hiyo kubaini upotoshaji na ukiukwaji wa sheria na kanuni pamoja na taratibu za uendeshaji wa ligi unaofanywa na baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi Tanzania. Tunakwenda ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa ambapo habari kuu ni hapatoshi. Top 4 ni shinda, top 4 ni shida. Man United, Liverpool, Arsenal za shinda. Hazard aipaisha Chelsea. Habari nyingine kutoka ukurasa huo ni Neymar, Suarez wapeleka Barca fainali kombe la Mfalme, na Ronaldo atinga mazoezini na mkoko bab kubwa. Sio habari mpya, Ronaldo ana sifa hizo za ndio kama unavyoona pia na yeye pia anacheza mpira uwanjani na nje ya uwanja pia.
Vitu kama hivyo sasa ni katika ile ile propaganda tu. Tukiachana gazeti la Bingwa, tunachukua gazeti la Simba ambapo ni Mwana Soka na habari kuu ni kuhusu mechi ya Jumapili. Simba yazidi ujanja, Simba yaizidi ujanja Yanga. Serunkuma anasema wananizomea lakini nitawapiga. Habari nyingine ni Ibrahim Habjib ruksa kuivaa Yanga na Samata afanya usajili Simba. Chelsea yamtaka kipa mzee wa Tottenham na Simba wakamata makondoo. Nafikiri itakuwa ni makomando labda Yanga. Anyway, Niyonzima Bahanuzi wajipeleka Simba. Habari nyingine ni ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu hapa ni out. Jack Wilshere kuwakosa United katika FA. Ni hayo tu tulioweza kuchimbua katika gazeti hili la Mwanasoka, na sasa tunaingia habari nzito nzito na tunakwenda moja kwa moja hadi kwenye gazeti la Mtanzania. Habari kuu ni maafa. Barafu yafunika kijiji, watu 42 wafariki dunia Kahama. Zaidi ya 91 wajeruhiwa, mamia wasombwa na maji na nyumba za bomolewa, mifugo nayo yafa. Na kuna habari kuu au habari picha inayoonekana hapo ikionyesha bonge la barafu wenyewe, na ni mkazi wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga akionyesha kipande cha barafu kilichoanguka wakati wa mvua kubwa iliyosababisha vifo vya watu 42 juzi. Habari nyingine ni ile kampeni ya zuia mauaji ya albino ambayo inaongozwa na gazeti hili la Mtanzania. Mbasha amwaga chozi kotini. Kigogo Ikulu ahojiwa fedha za escrow. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania ni kwamba Ali Saleh ajitosa ubunge Mji Mkongwe. Ni mwandishi wa habari mkongwe Ali Saleh Ali ni miongoni mwa wanachama wa chama cha wananchi CUF waliochukua fomu za kuwania nafasi ya ubunge wa Mji Mkongwe visiwani Zanzibar. FFU auawa na mwananchi Mwanza. Zito anasema Ngeleja anatapatapa. Mshtakiwa wa mauaji apoza miguu. Na kuna habari picha inayomwonyesha Rais Jakaya Kikwete na mkewe Mama Salma wakimjulia hali Meja Peter Lyamuya aliyelazwa katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam akiuguza jeraha la mguu alilopata baada ya kuanguka na ndege ya kivita ya jeshi la wananchi wa Tanzania aliyokuwa akiendesha wiki iliyopita mkoani Mwanza.